Yangu mimi kichwani hainiruhusu kuchangia, inaniruhusu kukabidhi wodi ya kina mama. Kwa hiyo nikisema natoa mchango nitawadanganya. Mimi naomba niwakabidhi wodi ya kina mama.
Makofi, makofi, makofi. Kina mama, hili sio jambo dogo, mikono miwili nyanyua. Wapi vigelegele wanawake? Wanawake oye! Safi sana, asante sana.
Lakini kwa sababu nimesema nimekuja na vijana wangu, najua ni wodi ya kina mama haitoshi, bado inahitaji wodi ya watoto wa chini ya miaka 4, ofisi ya madaktari watakaohudumia wodi ya kina mama na ofisi ya watoto wa chini ya miaka 4. Nishuke au nitakuja?
Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ushuke. Kwa upande wa afya umemaliza, lakini kuna zoezi upande wa shule. Upande wa shule.
Mimi kwenye upande wa afya naomba niseme nimemaliza, lakini kama nilivyosema system yangu iko tofauti kidogo. Mimi nitaka sisi sasa kama familia tutakabidhi wodi 2 na ofisi 1.
Makofi mazito sana, shangilia sana.
Na huu mchakato nadhani utaanza kuanzia Jumatatu inayokuja.
Safi sana, makofi na vigelegele.
Kwenye mchango nadhani kwa hospitali ningeomba mtuachie hilo kwenye hiyo department, lakini turudi shuleni. Nadhani shuleni tunahitaji mchango mkubwa sana. Kwa hospitali tumemaliza. Shuleni mimi nasema kama mwanafamilia,
Mama anafanya makubaliano na watoto kwanza, si unaona?
sababu ameweza kujenga bweni liko tayari, kama nilivyosema limekamilika, lina maji, lina umeme, lina vyoo, kuna matanki kule ya maji. Kwa kweli pako vizuri. Na kwa bahati mbaya kuna watoto hawaendi shule kwa sababu hawana pa kulala. Kinachokosekana pale ni vitanda, magodoro na mashuka. Nilisema kutoa mwenyewe hainogi, ni vizuri mkashare. Kwa hiyo naomba sisi kama familia ya Chusa tutoe vitanda na magodoro.
Makofi na vigelegele vingi.
Chusa Mining itatoa vitanda na magodoro, ila tulikuwa tunaomba mashuka mtusaidie ili tusiwe kama sisi tumefanya kila kitu.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. 10, mwingine 10, mwingine 10, mwingine ameweka 10 tena pale. Safi sana. Kama kuna mwingine anaweza kaweka. Safi sana namna hiyo. Asante sana namna hiyo. Asante DJ. Wanawake oye! Mama, kama una neno tena la kusema, karibu.
Asante MC. Nilikuwa naomba, tulisema ile 500,000 ya kwanza ikasapoti madaftari, lakini tunayatoa kule kwa sababu tuna swala la ujenzi.
Kwa jitihada ambazo amekuwa akizifanya, ni mwanamke wa kuigwa, ni mwanamke wa mfano na ni mwanamke kiongozi. Hata kwa mara ya kwanza tulipokutana kwenye kamati, watu wakiwaza kwamba ni nani atakaweza kufanikisha shughuli hii na kuwa mwenyekiti, kila mtu alisema Rachel Njau awe mwenyekiti, jambo litakamilika. Na ama kwa hakika jambo limekamilika bila mashaka wala kigugumizi chochote. Binafsi nakushukuru kwa sababu umeweza kunifunza vingi katika hichi kipindi ambacho tumekuwa pamoja. Nimejifunza vizuri na wewe utabaki kuwa mwalimu wangu bora wa nyakati zote. Nakushukuru sana na ninathamini mchango wako. Hili jukumu nilikabidhiwa kutoka halmashauri ya wilaya Simanjiro nikiwa sijui kwa namna gani ninaweza kulifanya, lakini kipekee kwa kushirikiana na mwanamke huyu na wanawake wengine ambao aliweza kuwafuata na wadau wengine kutuelekeza namna ya kuweza kushikamana nao, tumeweza kulifanikisha jambo hili kwa namna mnavyoweza kuliona leo. Tumpongeze sana na hongera, usife moyo. Changamoto ni nyingi sana na kukatishwa tamani kwingi, lakini kazi unayoifanya inaonekana katika jamii. Hongera sana na mchango wako utadumu.
DJ, naomba mpeleke akachukue tuzo. Kina mama msindikizeni na